Wachezaji wote tu, wachezaji wote wana rasta.
Eh?
Ubwela.
Baadaye.
Ukiroga tunaroga.
Ubaya ubwege.
Bwana, maduka
Sio ubaya ubwela.
Tunanunua mechi, tunanunua mechi.
yale yote maduka yale.
Ubaya ubwege.
Bwana, kama tutakuwa online utaniambia hapa naongea opinion.
Sawa, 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 twende hapa. Haya, uko unazungumza uzuri tu. Tumeona tamasha la Simba Day na leo ni kilele cha wiki
Jamani, mapikipiki kwenye shughuli zinafuata nini? Mapikipiki kwenye shughuli.
na leo ni kilele cha wiki ya wananchi. Nataka uniambie Sam, kwa kile ulichokiona jana kilikuridhisha wewe kama mshabiki wa klabu ya Simba, na hichi unachokiona leo kwa mashabiki wa Yanga kwa muda huu, unategemea wanakwenda kuvunja rekodi yenu mlioweka jana? Haya mawili yaweke sehemu moja.
Lile ni tamasha kiongozi. Kwanza nawapongeza viongozi wangu wa Simba Sports Club. Tamasha limefana, kuna vitu vingi tumeviona vya idea, ubunifu ulikuwepo mzuri. Kwanza kabisa nawapongeza uongozi wangu kwa tamasha limefana vizuri. Nikienda kwenye upande wa wachezaji, kwa sababu ilikuwa ni siku yetu ya kuwajua wachezaji. Tulikuwa tumewaona walikuwa pre-season, mwisho wa siku wamesogea Tanzania kwenye ardhi ya mama. Tumewaona wachezaji, tumeona performance, mifumo tofauti tofauti. Fadlu amejaribu kuwaelekeza vijana wake. Simba hafu ya kwanza ilicheza tofauti na hafu ya pili. Inavyoonekana vijana wanakwenda kutengeneza chemistry. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, performance tuliyoiona jana, hata msimu uliokwisha tuliona performance kama ile ile. Na Onana alifunga goli mbele ya Power Dynamos. Kwa hiyo tunaweza tukaona yale kwenye ligi tukaona vitu tofauti. Kwa hiyo kwa sababu kitu kikubwa anachotaka kuwatengeneza kisaikolojia mashabiki wa Simba, kitu ambacho tumeambiwa na viongozi, tunaenda kutengeneza project mpya ya timu. Kwa hiyo kama tunaenda kutengeneza timu mpya, tusiwe na mihemko, tusiwe na ile kuwapa pressure wachezaji. Tuhakiki kwamba timu inapokwenda kwenye transition tusitegemee makubwa ndani ya kwa haraka zaidi. Kwa hiyo 2024 na watoa pressure mashabiki wa Simba wasitegemee makubwa sana kutoka kwenye kile kikosi, kwa sababu tulifanya rotation kubwa sana ya kutengeneza kikosi. Kama tumefanya rotation kubwa, tumeingiza ingizo kubwa. Na mechi ya jana sio kipimo cha kuiona kwamba Simba imeshakamilika. Na hata tarehe 8 hatuendi kusema kwamba tukiifunga Yanga kwamba tuna kikosi bora zaidi. Hapana. Mechi ya tarehe 8 kwa mimi kama shabiki wa Simba ambaye na ufahamu mpira, Simba ataingia kama underdog. Najua utaniuliza kwa hoja, kwa nini Simba anaingia kama underdog? Simba anaingia kama underdog kwenye engo hii. Tunaangalia kwenye performance ya Yanga ya msimu uliokwisha. Simba amechangia kumpa Yanga ubingwa kwa pointi 6. Naizungumzia head to head. Simba amepoteza pointi 6. Performance ya Yanga ukikompea na Simba ni ardhi na mbingu, si ndivyo? Kwa hiyo tunasema tunaongea kimpira. Hii naongea hapa, naongea fact ya mpira, sio opinion, sio kwamba mahaba, naongelea mpira. Ukiitaka mimi niongee na jamaa kwa kubezana naweza, lakini kwenye fact ya mpira nitaongea mpira. Simba anaingia underdog kwa sababu performance yake inakwenda kumhukumu kwenye kikosi kilichopita. Hiki kikosi siwezi kusema kwamba kina muunganiko wa namna gani, si ndivyo? Kwa hiyo mechi ya dabi naiheshimu, mpira na uheshimu, naenda na 50-50, lakini kwenye makaratasi nawapa Yanga ushindi.
Kwa hiyo msimu huu huioni Simba ikichukua ubingwa?
Naam.
Unajua mpira.
Yaani bila kupepesa macho.
Unajua.
Na hii kauli hata ungeniamsha saa 8 ya usiku nitakwambia Simba ipo kwenye transition, Yanga ipo kwenye kutengeneza consistency ya mwaka jana. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Hapa nazungumzia mpira. Yanga tayari wamefanya usajili mzuri. Wamefanya usajili kwenye engo gani? Wamefanya usajili ambao unaenda kurekebisha matundu yaliyokuwepo. Hawajamwacha mchezaji player wao mkubwa hata mmoja ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo wale wachezaji waliowaingiza kwenye dirisha hili kubwa ni wanakaliba gani? Wameshaishi zaidi ya miaka minne mitano kwenye engo hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Clatous Chota Chama, amekaa Simba miaka 5. Namzungumzia Prince Dube, amekaa Azam misimu 4. Namzungumzia Duke Abuya ambaye sasa hivi nahisi anaenda kumpoteza Mudathir Yahya basi. Hatumzungumzi kumpoteza kwa vipi? Namba ya Mudathir Yahya sasa hivi iko lahani kwa ile performance ya mechi mbili ambazo mechi tatu ambazo amezicheza kwenye tamasha kule South Africa. Na mchezaji anakwenda kumshawishi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ikiendeleza pale ilipoishia msimu ulioisha.
Sasa tunataka
Na Simba wakiwa waenda kuitengeneza timu.
Manake Simba wasubiri miaka mingapi sasa hapo?
Of course, yani kwa msimu wa 24 25 mimi Simba sitawadai kitu. Mimi nitawadai Simba 25 26 kwa sababu tayari Fadlu kuna kitu ambacho mimi nahisi kumdai.
Lakini msimu huu
Msimu huu kwa mimi ambaye najua mpira, lakini sifii timu. Sifii timu. Tayari nimejitengeneza kisaikolojia. Naamini Simba siidai 24 25, nitawadai 25 26 kwa sababu tumeenda kubomoa kikosi kikubwa. Alafu sasa usajili sio moja kwa moja mchezaji anaweza kaingia. Tumemwona Joshua Mutale, kuna vitu anavyo, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya si vya kiufundi zaidi. Anavyotiririka na mpira inaashiria anaweza akaja akapata injury. Kwenye mpira wa Tanzania yale mambo hakuna. Yale mambo alikuwa nao Kisinda.
Yale mambo alikuwa nao Kisinda.
Kisinda anakuja Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa anakimbia. Nabi alivyorudi akamwambia huo mpira wa kizamani, achia moja iombe. Ingia, toa watu wanashinda, tunarudi. Haya mambo anawanayo, utakuja kuumia, utakutana na beki mwenye roho mbaya katili. Hahitaji.